Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm gone guys, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for those who are tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for subscribing. Thank you so much, so much. Nawapenda sana guys. And now guys, I'm here to drop a certain clip ya msichana mmoja mwenye tumeona chenye amefanyia mtoto wa Mwarabu. Hata kama si Mkenya mwenzetu, acha tuiongelelee ndio tuweze kufunza wengine kupitia this clip ya huyu msichana. Huyo ni mtoto ambaye analia akiwa kwa machine. Kunasemekana that huyu msichana waliargue na boss wake. Na huyu msichana kunasemekana anafanya kazi the place called Kuwait. Na after waliargue na yule boss wake, boss wake aliweza kutoka na kumwachia mtoto. Na after alimwachia mtoto, sijui ni machungu ilipanda ama ni nini ama ni nini kiliendelea, sababu hasira zingine nazo hatujui kwa nini mtu anataka kuapply hasira kama hizo kwa nyumba ya Mwarabu. Huyu msichana alichukua mtoto na akamweka kwa mashine yenye hatujui ni kwa nini ama ni nini huyu mtoto alikuwa amemfanya ndio ikamuelekeza kuchukua huyu mtoto na kuweka kwa mashini ya nguo na kuweza kugurumisha mashini. Na tunajiuliza kwa nini hana utu, sababu hicho kilio cha huyo mtoto, huyo mtoto analia kilio ingine. Wewe kama mama mzazi, hata kama mtoto sio wako, utaweza kukimbia pale kuokoa. Lakini sasa hiyo mashini inaonekana ililearn tu kulearn mpaka huyo mtoto akakuwa ameumizwa. Lakini baadaye mtoto aliweza kutolewa na kukimbizwa hospitali, na akiwa kwa njia akipelekwa hospitali mtoto akaweza kuaga dunia. And so guys, do you think that Mwarabu ataweza kusamehea huyu msichana ama ni nini huyu msichana ataweza kufanywa na huyo Mwarabu? Do you think that huyu msichana ako safe ama ni kifo kitamtembelea? Guys, if it comes anytime usikie that mumekosana na bosi wako Mwarabu na usikie kabisa kabisa hasira yako haiwezi tulia, it better umuondokee ama urudi kwa ofisi ama umwambie akurudishe nyumbani, rather than kusema acha ni revenge ile hasira ama kufanya kitu kwa hasira, kile kitu kikakuja kukuelekeza mahali pabaya, kile kitu kikakuja kukuelekeza kifo chako kikaweza kufika, na ni kitu ambayo haukuwa umepanga. So tuweze sana kuangalia hasira. Hasira ni mbaya na hasira inaelekezanga mtu mahali pabaya sana, sababu sasa kama huyu msichana akiuawa, watu watarudi kusema ni Mwarabu mbaya ama ni msichana mbaya. Kwa nini mtu akose utu kiasi hichi? Huyu ni mtoto hata mwenye hajafikisha mwaka, na ni mtoto ambaye amerushwa kwa mashine na mashine ikagurumishwa. Kilio cha huyu mtoto kinaguza kila mtu. Kwa nini ukafanya revenge? Ukafanya revenge na mtoto mdogo? Hata ni afadhali ungesema acha akae pale alie alie na simchukui, nimegoma kazi. Hata huyo mtoto walie sitamchukua. Rather than kuchukua yule mtoto na kumrusha kwa machine. Kwa nini ukarusha mtoto kwa mashine ya nguo? Kwa nini ukamrusha mpaka ukafikiria ugurumishe hiyo machine? Why? Kwa nini mtu akatenda tendo kama hilo? Hiyo ni unyama ambayo inatoshana aje? Then mtu ukae hapo usikie umeanza kupigia ofisi, oh, boss wangu ananifanya, boss wangu akafanya, na umesha revenge na mtoto. Hata ni afadhali ugome kazi. Hata ni afadhali yule mtoto aachwe pale, alilie pale, usimuguze, kuliko kuchukua mtoto, kuliko hasira ikakuelekeza, ukachukua huyo mtoto, na after kuchukua huyo mtoto ukamrusha kwa mashine, akagurumikiwa na mashine, akakatakatwa na mashine, mpaka akaweza kukufa. Unafikiria kuwa mtoto wa Mwarabu na wewe unafikiria uko hapo utaponea? Hakuna. So watu waweze kuangalia hasira zao. Watu waweze kuangalia ni akina nani wanacheza na wao. Acheni kucheza na Waarabu. Mwarabu atakutenda kitendo na akusahau. Huyo mtoto amekufa nini? Kwa nini ukuwe na hasira kama hiyo ya kutenda mtoto kitendo kama hicho? Why? It painful.
Ni kitu inaleta uchungu, ni kitu mbaya. Wewe kama ulienda pale kufanya kazi, fanya kazi zako the right way. Na sababu Mwarabu ni mtu wa kugeuka every now and then, anageuka hivi anageuka vile. Acha ikuwe hiyo kitu inaingililia kwa hii sikio inatokelezea kwa ile sikio ingine. Do the right thing. Fanya chenye kilikupeleka hapo. Acha kupeleka hasira kwa Mwarabu. Sababu utapeleka hiyo hasira na hiyo hasira itameki uuawe ama utendwe kitendo ama hata urushwe kutoka juu kwa ghorofa, sababu hasira ya Mwarabu haiwezi toshanishwa na hiyo hasira yako. Na sasa huyu sijui kwa nini akafikiria apike mtoto, agurumishie mtoto machine, na sijui alikuwa anafikiria what next. Kwa nini arifenji na mtoto? So guys, hiyo ni kitu moja mbaya sana, tukue makini sana, control hasira yako ndio uweze kupata kile ambacho uliendea kwa nyumba ya Mwarabu, ndio uweze kupata kile ambacho ulitoka kwenu ukakiendea Uarabuni. Ndio usikufie Uarabuni. Acha tu watu waache hasira, watu waache hasira. Control yourself. Control your hunger, na ndio uweze kumaliza contract yako na kurudi nyumbani ukiwa mzima. Thank you so much guys, nawapenda sana tena zaidi. Watu wakifukisha mwaka mpya nawatakia kila la heri. Bye.